Watu wanatembea wakitoa pesa, pesa kwa watu kwa sababu wamejua hakuna ajenda mtu ako nayo. Ajenda kubwa ni kununua watu. Na napeana mfano hivi, wewe mgombea siasa yeyote yule akifika kwako akupatie shilingi 1000 na utafurahi sana kweli amekupa 1000. 1000 umpigie kura, ataingia kwa hiyo kiti miaka ngapi? Miaka 5. Akiingia kwa hiyo kitu miaka 5, miaka 5 iko na mwezi mmoja mmoja, miezi mingapi? 60. 60. Miaka 5 iko na miezi mingapi? Kama amekupa 1000 kwa mwezi, atakuwa akikupatia shilingi ngapi? 14, 16. Hiyo ndio atakuwa akikupatia kwa kila mwezi mpaka miezi 5, miaka 5 ifanye nini? Hiyo inakusaidia ama itakusaidia? Lakini si amesema amekununua. We bei yako kweli ni ya shilingi 16 kwa mwezi? Hapana, si ndio? Na tukirudi sasa, tukirudi kwa siku moja, kama mwezi mmoja unalipwa shilingi 16, kwa siku atakuwa akikulipa pesa ngapi? Atakuwa akikulipa ndururu. Hebu angalia vile mambo iko serious hapo. Jamaa kwa siku anaenda anakupa hata ifiki peni moja, ni ndururu anakupatia. Na anajiringa kweli alikununua. Kweli bei yako ni ya ndururu wewe? Kwa hivyo tunasema usipigie kiongozi kwa pesa aliyokupa, mpigie kiongozi kwa sera zake. Tuko pamoja? Kwa hivyo kwa saa hii sitaki kuongea mengi kwa sababu Gitonga yuko hapa, amekuja kuomba kura zenu na pia waeleze manifesto yake inasema nini. Na kama vile Waswahili wanasema msikizeni vizuri, kwa sababu wanasema mgeni njoo. Haya, msikizeni Gitonga vizuri, kama mna swali mumuulize na ndiposa muweze kuendelea mbele. Tumpigie Gitonga makofi anapokuja.
Yeah. Nyali tumeamua. Kiongozi ni Gitonga. Walikuja wakatudanganya, ahadi nyingi wakatupatia, walipotea, sasa wamerudi tena. Haya, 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 wametubeba sisi kama wajinga.
Tusimame tucheze hapo. Wale ambao wanaweza kukaa tusimame. Twende mikono juu. Twende mikono juu. Hey, twende mikono juu. Mikono juu. Hey, mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Mikono juu. Ati unasema hey. Gitonga. Hey. Hey, Gitonga. Ati nini? Twende. Gitonga. Ati usiogope. Kito. Twende kito. Kito. Kito, kito, kito. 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 Kito, kito, kilo. DJ. All right. Karibu sana mheshimiwa.
Asante sana Bwana MC, watu wa Bombolulu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wasalamu alaikum. Wasalamu alaikum. Asanteni sana. Yangu ni kutoa shukrani kwa sababu ya kunikaribisha hapa. Mimi kwa majina naitwa Eric Gitonga. Mimi ndiye nagombea hiyo kiti ya ubunge ya Nyali. Nimesema leo nikuje hapa niwasalimie, tuonane na nyinyi, tuongee, ndio tujue tutachaguana namna gani. Kitu ya kwanza nataka kuambia hivi, Mungu anawapenda. Mungu anawapenda na Mungu ananipenda. Na mimi ni Mkristo, mimi namwamini Yesu, nampenda Yesu sana. Safari yangu nimeweka kwa Yesu, kwa sababu mimi nimekuwa na kampeni tangu siku ile nimeanza, sijakuwa na shida yoyote na mtu yeyote, sijakutana na vita yoyote mahali popote, kwa sababu nikiamuka naomba na bibi yangu na watoto, najua hata nyinyi mnaniombea.
Kwa sababu hakuna jambo tutakalolifanya kama tujaweka Yesu mbele yetu tuweze kufaulu, si ndio? Kwa hivyo mimi kama Gitonga nimesema nije tusalimiane, tuonane, niwaambie sera zangu, kwa sababu mimi niko na mpango, sijaingia hapa kutafuta siasa kuja kufanya kama vile wengine wanafanya. Niko na manifesto yangu ambayo iko hapa, niko na 11 point manifesto. Nimejipanga vile nitafanyia watu wa Nyali kazi, kwa sababu ukitaka uongozi mpaka upange vile utaenda kuongoza watu, si ndio? Na mimi niwaambie watu ambao tunaweza kusema watu ambao ni walemavu kwa njia moja ama ingine, kwa manifesto yangu point number 8 is about disability, vile tutasaidiana nyinyi. Point number 8 hapo, target citizen with disabilities, ambao ni grupu moja yenu nyinyi hapa muko, lakini kwa sababu mimi najua kumekuwa na shida mingi sana. Kuna pesa inatolewa na serikali ya walemavu, si ndio? Mnajua hivyo? Si inatolewa kila mwaka kuna pesa inapeanwa walemavu wapewe ndio waweze kutengeneza biashara zao, waweze kujisaidia kimaisha. Mimi nataka mniambie, nyinyi mmepata hiyo pesa hiyo miaka 5? Mmepata pesa? Hakuna mtu alipata hapa. Sasa mjue wakati umefika, mjikomboe nyinyi, kwa sababu ile pesa iko si ya Gitonga ya mfuko, ni pesa imepeanwa na serikali, na ile pesa mnafaa kuwa mnapata ndio muinue biashara zenu, si ndio? Si nyinyi peke yenu mmekosa hiyo miaka 5. Niwaambieni ukweli, nimetembea wodi zote 5. Nimetoka Mkomani, Kongowea, Kadzandani, Ziwa la Ng'ombe, lakini hakuna mtu hata moja amesimama akaniambia Gitonga tumepata pesa hata ile Women Fund. Unajua kuna ingine inaitwa Women Fund, kuna ingine inaitwa Uwezo Fund. Akina mama, si mnajua hiyo maneno? Ama mjafundishwa hiyo maneno? Iko pesa inapewa kina mama inaitangwa Women Fund, kama vile kuna Youth Fund. Hata wale youth wako hapa, mmepata Youth Fund? Jamani, kuna shida kubwa sana. Nawaambia kuna shida kubwa sana. Kwa hivyo wacha niwaambieni, na waomba na wasihi, wakati umefika. Mungu amewatumia kiongozi ambaye anaenda kuangalia maslahi yenu. Mimi mkinipatia hii kazi, kwa sababu ni kazi naomba, nitatuma watu wakuje hapa wakae na nyinyi, waelezee vile hii pesa inaombwa, vile inaitishwa kwa ofisi yangu, si ndio? Ndio mjipange, kwa sababu mimi najua nyinyi hapa mko na groups na CBO, si mwingine mko wa CBO si hapa, si mko na group mmeregister za kina mama, si ndio? Na hata hizo zetu za disabled ziko ni group ambazo zinatambulika. Ukija na hizo certificate zenu mnafaa mpate ile pesa. Kwa hivyo wacha niwaambieni, pesa yenu mtapata. Na mimi nimekuja hapa ndio niwaelezee vile mambo inakuwa, kwa sababu wengine wataki kusema ile pesa lazima imetoka, si ndio? Kama inapeanwa haijarudishwa kwa serikali, si ilikuliwa. Lakini niwaambieni, nitafanya kitu inaitwa national audit nikipata hii kazi, tujue pesa ya walemavu imeenda wapi, pesa ya vijana imeenda wapi, pesa ya kina mama imeenda wapi, si ndio? Kwa sababu hii ni pesa yenu ya kuinua biashara zenu, si ndio? Kwa hivyo akina mama, mimi nawaambia hivi, naona kuna vijana, kuna kina mama na wazee wako hapa. Mimi nataka kuambia hivi, Mungu awafungue macho, muangalie viongozi ambao wataangalia maslahi yenu. Kila mtu anakuja na sera zake, anasema hivi nitafanya, nitafanya, lakini wamesema miaka mingi na wafanyi, si ndio? Wakati umefika sasa sisi tuingie tufanye ile wameshindwa kufanya, ama namna gani? Mimi wazee najua mko na shida moja sana. Sijasikia wazee fund ama pesa ya wazee, si ndio? Ama pesa ya wanaume, kama vile kuna pesa ya kina mama, si ndio? Mimi wazee nataka kuambia hivi, nikiingia mbunge naenda kupeleka mswada bungeni ya national, niseme hata wazee wana biashara, si ndio? Si wazee pia wako na mabiashara? Si wazee wako na watoto wanasomesha pia, na ndio viongozi wa maboma.
Pia wao waangaliwe iingizwe vile kuna youth fund, kuna women fund, hata wazee wakuwe kuna wazee fund, si ndio? Hapa namna gani wazee wangu? Si hata mimi nitakuwa nabahatikia hapo. Kwa hivyo mimi hiyo ni kitu nawaambia kama wazee, naenda pia kuangalia kwa sababu tumesahaulika. Hapa namna gani? Sisi wazee tumesahaulika. Lakini najua Mungu atakuwa na sisi.